Yeah, enyi watazamaji wa Shabani King TV, aliye mbele yenu hapa ni aka Shaban King. Yeah, leo tumetembelea ndugu yetu hapa. Yeah, ndugu yetu, rafiki yetu. Yeah, ametoka jijini huko nchi jirani. So ningependa ajitambulishe mwenyewe kwa majina. Yeah, karibu ndugu.
Ya habari za saizi ndugu watazamaji wa Shaban King. Ya ambaye aliyopo mbele yenu hapa ni WADUNGE. Nimetoka Springfield kuja kutembelea ndugu zangu ambao wako hapa Wichita, na nikaona isiwe vyema sana nikose kupitia kwenye TV yetu ambayo inapatikana hapa Wichita, ambayo inaenda kwa majina inaitwa Shaban King TV kama gisi mlivyoisikia. Bado mpya jameni, inahitaji support yenu kama gisi mnavyoiona bado mwanzo. Ila kwa upande wangu mwingine, mkono wangu huu wa upande huu niko na mdogo wangu ambaye mwenyewe atajitambulisha kwa majina, lakini mdogo wangu huyu hapa anapendaga kumsupport sana, kwa sababu kusapotiana ni kitu kidogo sana. Na kwenye mambo mengine tuliwahi kushiriki kwenye mambo haya ya sanaa. Mambo haya ya sanaa tukuanza hapa hapa USA. Pia nilianza na sanaa hii kuanzia Afrika. Kwa hiyo ninapokuwa na ninapokuja kuifanyia huku, kuiendeleza huku USA, yani na kipende hiki kitu. Na mdogo wangu pia tulifanya naye kazi nyingi tu za mziki, anajua kazi zangu, juhudi zangu. Kwa hiyo ningetamani najitambulishe kabla mtangazaji wetu wa upande huu hajaanza mambo mengine.
Ya, bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. Vibe, utakaite Caster. Ya.
Yeah, tunakusikiliza sasa ndugu.
Okay, so yeah, nimesikia hapo brother wetu kwamba unaitwa WADUNGE. Ningependa nijue WADUNGE ni nani na hiyo WADUNGE ilikuja kivipi mpaka ukakuwa unajiita WADUNGE?
Vizuri sana ndugu kwa kuniuliza swali kama na hilo, na nimependezwa sana, nimefurahi. So nitaweza kusema WADUNGE, nafikiria wengi wao wanapokuwa wanasikia WADUNGE wanafikiria labda ni mtu alikuwa anadunga watu, maybe no, hapana, sio hivyo. Bali jina WADUNGE nilipata kupitia Team Strega ya kina P-Boy. So kipindi kile ikingali Team Strega yenyewe kabisa, ya nilikuwa mtu ambaye napenda kusupport sana mziki wa Team Strega. Yani kivyovyote vile nilikuwa napenda kusupport sana na nilikuwa naupenda mziki wao ambao walikuwa wanaufanya before, yani kile kipindi kabisa. Lakini nikaja ona hapana, mbona mimi niko fancy sana wa Team Strega, na kwa nini nijiite jina yangu? Jina yangu halisi mimi ambao sometimes nyumbani unaweza ukaenda ukaniulizia, naitwa Patrick. Lakini nikaja kuona why kwa WhatsApp yangu niandike Patrick, na kipindi vijana wengi wanabadili majina. Vijana wengi wanabadili majina. Why na mimi nisijiite ile WADUNGE? Kwa sababu mimi na like sana mziki wa pale Team Strega. Acha tu nijiite tu WADUNGE. Nikajitokea tu ghafla tu nikajiita WADUNGE, na nikaona tu WADUNGE inaenda viral kuliko tena ile jina yangu ambayo nilikuwa nayo zamani. Nikaona it is okay, acha tu iende hivyo. Na kwa sasa hivi hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akaniita jina yangu ya Patrick. Ni wachache, hata nyumbani, hata mama, hata baba anafika kipindi ananiita WADUNGE. Kwa nafurahi sana kuona jina hiyo ilienda, na haswa gisi nilikuja huku USA ndo umaarufu wa hilo jina likazidi kuongezeka. Yeah.
Okay, unasema kwamba ulikuwa shabiki sana wa Peace Striker.
Yeah.
Nikifuatilia nyuma kidogo, najua Peace Striker ni kundi ambayo inaimba mziki.
Yeah.
Na tuseme kwamba na wewe ulikuwa miongoni mwao ambao walikuwa naimba mziki.
No, hapana, sikukuwa miongoni ya watu ambao wanaimba mziki wala kuimba, sidhani kama ni kipaji changu. So mimi nilikuwa kama vile promoter, kwa sababu promoter ni mtu ambaye anapushi vitu vya watu sana. Ya mfano unaweza ukatumia linki, ukapromo ama mkakula nani mjadala na mtu fulani ya kwamba sema hapana, tunakupa shift 5 za MB ili tusambazie hiyo linki ama tufanzie promo kwa wale watu wako ambao uko nao wasambazie ile linki. Kwa nikajikuta tu sana sana niko napenda sana mziki ule wa Team Strega. Ilifika kipindi mpaka P-Boy aliwahi kunipatia mimi hela za kusambaza linki ya Boy Strega, ndo nikasema basi hapa hapa hivi ndo unajua urafiki unakuwa na yaani unakujaga kwa kitu kidogo tu. Kwa ndo nikaona acha niweke urafiki naye sana kwa sababu ananisupport na mimi pia namsupport, na ninapenda ambacho anachokifanya kwa sababu ana melody nzuri sana ya muziki. Yeah.
Lakini sikuwa mwimbaji, yani nilikuwa kama vile promo, na ndo nilijikuta hapo hapo ndo kuna kuja ile bidii ya sana, yani kuthamini sana sana kuliko hata chakula, kwa maana kulikuwa ifika hata kipindi naenda kwa sababu hivi vitu vya kusambaza sambaza, ndo kipindi sasa ambacho nilikuja kujikuta kwamba sasa niko na juhudi sana ya hii sana ama hii kazi ya mambo ya mziki, ya mambo mengi tu ya sana. Kule nani ilikuwa ben kule upande za kule kwa ben kule kulikuwa wifi ya kule saa 6 za usiku natoka pale.
Yeah.
Sasa unakuta mtu ambaye hana juhudi ya kile kitu hawezi akafanya kitu kama hicho. Alafu mbu hivyo kambini pale zilikuwa nyingi sana bro, lakini nilikuwa napambana kwa sababu kile kitu nakipenda ya kile kitu nilikuwa nakipenda.
Pole sana. Oh.
Hata mdogo wangu pia anajua hizi zote sakata ambazo nazungumza hapa. Kwanza
Hebu kwanza tuambie atupe kwanza story kwanza bwana Vibe.
kwa sababu pengine inaweza kuwa niko nasema, pengine inaweza nikawa najitapa na mtu kwa kina anatakiwa ajitape, bali mtu anakuwa anatapiwa na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Yaani wewe ulikuwa promo wa okay, Peace Striker, safi sana.
Yeah.
Yeah, Bwana Wadunge, ningependa kidogo tuelezee kidogo maisha yako kiufupi, kama unaweza ukapenda kushare life yako kupatana na hicho ambacho ulikuwa kinatumika Afrika na kupatana na huku Marekani. So sijui kama unaweza ukashare kidogo lifestyle yako.
Unajua maisha ya mtu ni yale ambayo anayezungumza mbele ya watu wote, lakini wengi wetu hapa USA ukishazungumza sana kuhusu life yako wanakataa kulingana wamesha kuchukulia mtu mwingine tofauti na gisi utakavyosema mbele zao. Lakini mimi nitaweza nikakwambia kidogo kiufupi bro, unajua maisha ya kambini ilikuwa tu ni maisha tu ya kusota, lakini haikuwa kwamba sehemu ya kusota kwamba sehemu ilikuwa inatushinda sisi tusile, no, hapana. No, tulikuwa tunapata chakula vizuri, mambo mengine tulikuwa tunafanya tu vizuri na marafiki, si ndio ilikuwa maisha ambayo ilikuwa inachaguliwa na ndio maisha ambayo iko hadi sasa hivi kule kambini. Lakini kiukweli kuhusu life yangu mimi, life yangu tu ilikuwa nzuri, nzuri sana. Japokuwa naweza nikaambia watu wanaweza kukataa. Bro, mimi nilikomaziwa sana kwenye dini, kwenye Kiukristo zaidi.
Okay.
Yeah, so lakini ukishangalia matendo yangu kwa sasa hivi unasema huyu hivi ndo anafanana kuwa mtu Mkristo ama ali, lakini naelewa kwamba sema hapana, mimi nakuwaga mpole bro. Hivi kisi uko unaniona hapa, pengine niko nasema na wewe hapo unaona, ai, huyu jamaa mbona ni mkali, lakini no, nakuwaga mpole sana. Sometimes upole unaingia ndani yangu, nakuwaga na upole ule utu unakuwaga ndani yangu, naelewa huyu ni mtu fulani hivi na hivi, naweza nikamuongelesha hivi. Kwa life yangu so mbaya sana kivile ya kwamba sema mimi ni mvutaji wala nilikunywa pombe, no, vitu kama na hivi si vitu vyangu. Kwa life yangu naijikutaga mimi ni mpole, lakini watu ambao nakuwaga nakutana nao kwenye maisha, unajua mtu anabadilika kufatana na watu ambao anaokutana nao kwenye maisha. Uko unakuta mtu alikuwa hivi lakini anabadilika from nowhere ghafla tu. Lakini mimi bro, sidhani ile yangu life ama vile gisi mimi nilikuwepo kambini na ndo gisi nilivyo hadi sasa hivi, sijajikutaga kubadilika. Kinachobadilika tu kwa sasa hivi ni mwili, kuna wili nini, unene unaongezeka, yeah, vitu kama na hivyo.
Sawa sawa.
Hiyo ndo life yangu.
Yeah, umesema eti kwamba wewe ni mpole kabisa, lakini najaribu kufuatilia mtandao huko kidogo, kuna watu ambao wanasema WADUNGE hivi, WADUNGE hivi, na kuna kipindi fulani niliwahi kufuatilia story yako, niliwahi kusikia eti kwamba WADUNGE ni mtu ambaye anapenda sana kutembea nje ya state, wanawake nini. Sasa hiyo situation wewe kama wewe unaifagilia kivipi yani? Nataka na nahitaji kwanza uniambie katika relationship wewe ni mtu wa aina gani kwanza?
Huko kwenye mahusiano nitakuingiza, tutaenda huko kwenye mahusiano, lakini unajua ndo ile ambayo nilisema ulimbukeni ukishakuwa mwingi sana kwa watu lazima wawe hivyo, wakuongelee visivyo. Yeah, inakuaga hivyo. Mimi bro, mimi ni mtu wa TV. Kama gisi nilifika hapa, mimi ni mtu ambaye napenda kusupport wenzangu. Napenda kusupport kila kitu, mziki nini. So nikishaenda state, siendi fuata wanawake. Lakini utasikia nikishakuwa nipo state unasikia WADUNGE ni player, WADUNGE ni player. No. Mimi sio, mi mambo ya wanawake sinaga sana sana. Naweza kukuambia hapa sasa hivi, tangu nizaliwe, tangu nitoke kwenye tumbo la mamangu hadi sasa hivi nikishapitisha wanawake 5 ambao nishawahi kulala nao kitanda kimoja, bro, naweza nikakuzawadia hata 100. Yaani kupitisha tu wanawake watano tu ambao nishawahi kulala nao. Sasa wanapokuwa wanasema kwamba sasa mimi natoka naenda state kwa sababu ya wanawake, no, nilikuwa naenda support, naenda kufanya kazi yangu ya TV kwa maana mimi napenda mambo ya nani ya sanaa na isupport sana sana. Sasa ninapokuwa natoka state naenda onana na mtu fulani ambaye ni maarufu, ama naenda tu kutembea state kwa sababu kuna marafiki, ndugu, so naenda kutembea. Lakini wanapokuja kuniongelea kwamba si WADUNGE, ijapokuwa wanaweza kaenda na kuongelea hivyo visivyo, ndio wanaweza kukuongelea, lakini mimi sipogo hivyo. Lakini pia kwenye issue sana la mahusiano bro, nisha date sana, lakini yeah, kuna utofauti wa kudate na kulala. Unaweza ukadate mwanamke na usifanikiwe kupata naye nani kitanda kimoja, yeah.
Kitanda. Okay.
Lakini hapa USA nishaka date bro, kwenye mahusiano najaribu kuwa mpole. Hapana, najaribu, nilikuaga kwa sababu kwa sasa hivi nishakuwa marriage. Yeah,
Yaani ulikuwaga mpole.
yeah. Hapana, licha tu ya hivyo kwa sababu kwa sasa hivi mimi nishakuwa kwenye ndoa, naelewa nishakuwa kwenye ndoa, naweza nikaongea kitu gani.
Okay.
Kwa nilikuaga, nitasema nilikuaga.
Okay.
Na yani kwanza natafuta mwanamke.
Ah, brother, hapo na nyengatangata hapa. Hapo ambapo umesema eti kwamba ulikuwaga mpole na wakati unasema wewe ni mtu ambao unakuwaga mpole. Hebu tueleweshe kwanza hapo kidogo.
Yeah, kwenye mahusiano ndio kuna life ya kuishi na watu na kuna life ya mtu kuishi na mpenzi wake, kwa sababu unakuta naweza kuwa niko mchafu mimi nyumbani kwa marafiki zangu, lakini nikishapenda kwenda kumwangalia demu wangu naenda naoga, why?
Okay.
Kwa hiyo mahusiano wangu mimi ananifanya nibadilike, unaona.
Okay.
Lakini kingine kwenye mahusiano najaribu kuwa mpole, mtiifu na mwenye kumheshimisha mwenzangu na kumwelimisha mwenzangu kufatana na ule uelewa wangu ambao mimi naelewa, ama ule ambao najua kwamba sema mwanamke huyu akishapita kwenye hizi anga zangu tutakuwa sahihi, mimi naye tutapita, yani tutafanikiwa kufika mbali. Sasa unakuta unaenda kutana na mwanamke ambaye sometimes ashalemazwa na wengine wanaume, ashafanyiwa vitu vingine na wanaume. Sasa
Nasikia amecheka hapo.
lazima acheke.
Mr. Man anacheka ni?
Yeah, lazima acheke kwa sababu anaelewa ambacho tunachoongelea ni nini. Unakuta mwanamke huko na date naye, unamwambia hiki hakuelewi.
No.
Unamwambia hiki hakuelewi. Why? Kumbe huko wenzako wanaume waishafanya vitu vingine, waishamlemaza ule mwanamke, waishamfanya ule mwanamke akuwe mtu mwingine, kwa sababu wanawake wanatembeaga na vitu vya kulipiza. Inakuwaga sana ndani yao. Ya, kulipiza kunawaga sana ndani yao. Unakuta kama alipigwa tukio na mtu mwingine huko, anakuja kwako wewe, nitadate na ule mtu fulani, lakini sitokuwa naye serious. Sasa unakuta wewe uko serious, unaenda kutana na mwanamke ambaye hana serious, una imani kwa utakuwa serious na wewe. Si mwisho wa siku tu utaambulia tu kuumizwa, matukio mengi mengi nini vitu kama na hivyo. Kwa ndo unajikuta sisi ambao tunaenda na upole kwa wanawake ambao tunawapenda, tunatamani tuende na upole na tunaenda na upole ndio, lakini ule upole wetu unakuwa kama vile unavuliwa na wale wenzetu ambao walitangulia pale. Kwa hiyo ndo tunakuwa wakali, tunakuwa wakali kiasi kuwa unajisikia kwamba sema hata hiki nilikuwa nafanya so mimi, lakini ambacho kinachokutuma ni upendo, ufanye kile kitu kwa sababu ufanye, yani unatamani mwanamke wako ambao uko naye aende mzile njia zako ambazo wewe unajua sema hizi njia zikisha, yani kufatana na kile kitu ambacho wewe unajitilia moyoni. Hapana, mimi napenda niwe na mwanamke ambaye ananisikia. Sasa ukishaenda kutana na mwanamke ambaye hakusikii bro, una imani kwa mtafika mbali? Wapi, hamtafika mbali.
Ah, usitafika mbali. Okay.
Yeah.
So, wewe kama wewe ushaga kudate wanawake wangapi hapa USA kwanza?
Hapa USA. Kwa sababu namheshimu mke wangu.
Okay, big sana kwa shemeji hapo.
Yeah, namheshimu, lazima nimheshimu. Unajua hapa you're saying, bro, nitasema tu nishaka date sana, lakini siwezi kuwa na idadi ya watu ambao nishaka date nao.
Yeah. Okay.
Yeah. Kuna nishaka date nao, lakini so kufanya vitu vingine tunafikishana tu ku break up.
Ni kutembeana magari tu hapo.
Yeah, hata no, bila hata ukishaingia kwenye gari yangu unalio. Sasa
Vijana wana mchango mdogo katika jamii hawa, wana mchango wa taifa kidogo.
Hapana, hapana, sio hivyo.
Bwana Vibe, unasikia bra zako?
Ya, nasikia hapa.
Hapana, no, sio hivyo mdogo wangu, tulia, wewe uwezi ukachukua.
Atulie naye na anafika kwenye hizo level sasa hivi. Yeah.
Yeah, sema tulikuwa tuna date sana kwenye simu. Najua mahusiano sana mengi ambayo yanapitika hapa USA yanapitika kupitia simu kwanza, alafu mwisho wa siku mnapanga programu ya kwenda kuonana, mnaonana, ndo mwenzangu ni mfupi, ni mrefu, ni mkarimu, ni mkeusi, unakajua ka rafiki yako kenye huko una date nako kupitia mtandao. So lakini mimi mahusiano mengi sana yalikuwa ni machache sana ambayo nilikuwa natoka state niende kuangalia mwanamke wangu, kwa sababu hata kwenye simu mnaweza mkajuana tabia. Unakuta tabia zetu zimeivana huko huko kwenye simu. Tunaisha huko huko huko, tulidate kwenye simu na tunaisha kwenye simu. Alafu tena na matusi tena inakujia huko huko kwenye simu. So inakuwa ni vitu ambavyo sometimes viko hivyo. Kwa siwezi nikajua idadi ya wanawake ambao nishaga date nao, lakini yeah, siwezi nikaita kwamba sisi ni ma ex zao.
Yaani hayo mahusiano kwenye simu siwezi nikaita, yaani siwezi nikaita eti ni mahusiano.
No.
Hapo ni utani, mko tania kwenye simu.
Huo hauna tofauti na nani, hauna tofauti na rafiki ule wa save by save.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ipo siku ule rafiki yako mtaenda onana. Kwa
Yeah.
Yeah.
mnapokuwa mna date kwenye simu na mahusiano yenu yameishia kwenye simu, mwe mlikuwa marafiki tu. Mambo swala kwamba sisi ni ex. No, so ex.
Hapana, yaani tu wache kuitana ma
Hiyo so ex.
Yani
ex ya.
Ukishaniita ex unakuwa unanikosea. Yeah.
okay. So hapo kuna umesema eti kwamba ex kwamba mkikuwa mna date kwenye simu na mkiachana kwenye simu ama mja kuonana, yani una count kwamba hapo hivyo hauna ex.
Yaani kwa
Sina, yani hiyo hivyo ni halali.
Sasa
Ex wangu ni ule ambaye tunaonana, tunafanya vitu vya mtu na mke wake.
okay.
Ya, na yule mwanamke ambaye sometimes mteza nikakuja kumkuta ana tabia kama za mama yangu. Ya, kwa maana mimi napendaga kupata mwanamke mwenye tabia kama za mama yangu, kwa sababu mimi naelewa mama yangu alikomaziwa kwenye maadili gani. Kwa yale maadili ambayo mama yangu alikomaziwa nayo, natamani mwanamke wangu ambaye nitakuwa naye kwenye maisha yangu awe nayo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Yaani nikuuliza tu swali kwanza. Vipi sasa hivi bado unaongea na ex ama kwa sababu umesema eti kwamba hujawahi kuwa na ex?
Yeah.
Ama tuseme kwamba huwezi ukasema idadi ya wanawake ambao ushaga kuwa nao lazima, lakini mimi najua kwamba wewe huwezi ukakosa ex. Kuna vipi ex huwa anakupigia simu sasa hivi umeoa
Yeah, si ndo maana mimi nimesema, unajua mimi nilisema wale ambao nishadate nao kwenye simu na mahusiano yetu yakaisha kwenye simu au soma ex. Sawa, kuna muda tunaweza tukarudia ile tu ule tu rafiki wa zamani.
marafiki.
Ya, na kwenye urafiki ndo kunakuja mahusiano humo humo katikati. Unaona?
Oh.
Lakini pia ma ex wangu ni wachache sana. Wakishakuwa wengi, wakishakuwa ni wengi, kwanza siku na ex tuachane na hiyo.
WADUNGE!
Yeah, unajua subiri bro, unapokuwa unamuongelea ex wako sana kwenye mambo kama na haya social media,
Unasikia kijana? Yeah, okay.
Aya, kwenye mambo haya social media.
Nani ushemeji?
Yeah, mke wangu acha sasa nihitaji. Sasa unaona ukishakuwa unamuongelea, yani ina maana unamsamanisha yeye kuliko mtu wako ambaye uko naye. Ukishamuongelea tu ex wako, ya kwamba sema ex wangu alikuwa hivi. No, hapana, mheshimishe yule ambaye ushakuwa naye, kwa sababu ule ex wako alikufanyizia vitu ama alifanya vitu ambavyo sometimes huyu ambaye uko naye kwa sasa hivi hakufanyizii.
Okay.
Unaona? Sasa ule ex nikishakuwa niko namuongelea hapa atajikuta brand. Kwanza mimi sikuwa na maongezi na ex wangu, ma ex wangu wote ambao nawajua na wafahamu, ambao wako akilini mwangu wote niliwaacha Afrika na washaolewa. Kwa hiyo sikuwa naongea nao wala nini. Lakini wale ambao niliwahi kudate nao, wale ambao niliwahi kudate nao kwenye simu na tuka break up kwenye simu, washawahi kunipigia simu mimi, waliwahi kunipigia simu, ulioa? Ya, nilioa. Mwanamke wa wapi? Nikawaambia ni mweusi, ni mfupi hivi na hivi, mambo kama na hayo ikapita. Kwa ushikaji ni ya, tunakuwa mashikaji.
Shikaji.
Mimi sihitaji kuwa na ex ambaye nilidate naye kwenye simu na tukaisha.
Beef.
No, hapana. Kwa hiyo hicho kiko hivyo.
Okay, na ni experience gani ambayo ushaga wahi kupitia kwenye haya mahusiano ya kusimu? Hebu tuongelee kwanza kwenye hawa wanawake wetu ambao tunadate nao kwa simu. So, ni changamoto gani ambayo huwa inakukuta? Unajua sasa hivi kwa tuongelee kuhusiana na vijana wengi wanadate sana na watu wa nje ya state. Sasa sijui kama unaweza ukashauriaje kuhusiana na vijana ambao Kidogo wana date kwa sababu wana date interstate, kwa sababu unajua kwamba wakikuwa wanaongea nini hivi ya kusema wakiachana wana count as ex, na wewe kwako umesema eti kwamba ule sio ex, na wakati wanaachana kwenye masimu.
Ya, poa poa. Nisha kuelewa. Swali ni kama karibia umeleta karibia swali mbili. Swali ya kwanza umeleta kwamba sema ni changamoto gani ambayo nishawahi kuipata kwenye kudate na mwanamke wenye simu nini. Changamoto zinakuwaga nyingi bro. Changamoto zinakuwaga ni nyingi ambazo sometimes unaweza kuja ukashindwa kuelewa huyu mtu ni wa aina gani. Mbona yuko tofauti sana na watu wengine? Mbona yuko nafanya vitu ambavyo sometimes watu wengine ama wanawake wengine hawajawahi, sijawahi kuwaona na hii hali ama hizi tabia ambazo wako nazo. So hiyo hapo ni changamoto mmojawapo, kwa sababu nikishasema nielezee changamoto za mwanamke fulani ambaye nishawahi kudate naye ama ambaye niliwahi kuwa naye kwenye hayo mahusiano ya kwenye simu, atakuja sema kwamba sema kwa nini ulienda kuniongelea, ama kwa sababu mtu anajijua hali yake, mimi nakuaga mtu wa hivi. Sasa ninapokuwa naenda kuongea vitu kama na hivyo inakuwa sio sawa, kwa hiyo atajisikia vibaya na kwa hiyo ni hivyo. Na kingine pia siwezi nikakataza mwanaume kudate mwanamke ambaye wa nje ya state. No, hapana. Bali cha kumshauria tu ni kwamba ule mwanamke ambaye ako naye aelewe kwamba ni mwanamke ambaye ashawahi kudate na kabla yake aliwahi kuwa na wengine wanaume, akadate nao kwenye simu na waka break up kwenye simu. Kwa hiyo aelewe kuwa awe naye makini, kwa sababu ule mwanamke anaweza kuja na kisasi, pengine yule mwanamke, yule mwanaume ambaye alikuwa naye before kabla yako alimfanyia vitu ambavyo sometimes yeye mwenyewe mwanamke hakutarajia kufanyiziwa, kwa sababu mwanamke naye akishakuwa yuko na date na mtu anahitaji ajaliwe, apewe hela. Sasa unakuta ule wa mbele kama alikuwa anampasha sasampa kidogo kidogo, wewe unakuja hauna sasampa, una imani mtafika? Hamtafika.
Yeah.
Unaona? Kwa inakuwa hivyo. Na kingine anakuwa mwanaume ni mwanaume kwanza ana ile nani, ana kila sababu za kumchunguza mwanamke ambaye ako naye kwenye mahusiano, kwa sababu wewe huwezi ukadate na mtoto wa kike kwenye simu alafu kesho kesho kutwa utarajia kwamba aseme bado unamchezea. No, ipo siku mtaenda onana. Kuna watu ambao wanapata bahati mnadate kwenye simu, mnaenda onana, mnafanya vya kufanya, mnaingiziana kwenye mahoteli nini, vitu kama na hivyo. Lakini pia kuna kuwa ile kujuana hali. Mwanaume ni mtu kwanza una date, lakini unakuwa unachunguza, huyu mwanamke niko naye lakini najua tabia yake iko hivi, na nikishakuwa naye itakuwa hivi, atakuwa ananiongoza, hatakuwa ananiongoza. Lakini unachukua yule mwanamke ambaye atakuwa anakushauria hata ndani, unachukua unaona ndio huyu mwanamke anaweza akanishauri na mimi nikakubali ushauri wake, kwa sababu ni mtu ambaye anapevuka kiakili. Sasa wewe unaenda date na mtoto ambaye sometimes akishakushauria kitu unaona kwamba sema ni ujinga. Sasa mtafika wapi? Na wakati unapokuwa unamchukua yeye ama endapo unamuoa, mnaenda kutengeneza familia. Sasa hiyo familia itatengenezwa aje kwanza na kipindi mwanamke hana tabia kama za kwako ambazo unazihitaji? Kwa hiyo muhimu ni kwamba mwanaume anakuwa anachunguza, unachunguza kwanza kidogo kuhusu life ya mwanamke ambaye uko naye, kama shakumizwa na watu wangapi unajua. Hicho kiko hivyo. Inafika kipindi cha wewe unaenda state, swate mfano inaweza ikatokea unaenda state mimba bo, ama mna date wiki moja na mwanamke jinsi alivyo kama ashakuwa zake na siku nyingi sana hajafanya na mwanaume, atakuita njoo, unaenda una rent hoteli. Baada ya kurent hoteli like inafanyika vyenu vya kufanyika, mwisho wa siku mwanamke anakuwa na mimba, anapata ujauzito. Sasa huo ujauzito utaupeleka wapi? Si utakuja nyumbani kwenu? Na baada ya huo ujauzito kuja nyumbani kwenu, mwanamke ule hujamchunguza kama ni mwanamke wa aina gani, unaenda ikaa na nani, na unaenda ikaa na mwanamke ambaye sometimes anakuwa anakuzingua mpaka unaanza juta kwa nini ulimuoa. Kwa hiyo iko hivyo, mwanaume ambaye yuko na date na mwanamke ambaye ipo kwenye simu ama online, unakuwa unachunguza huyu mwanamke wangu yuko hivi, yuko hivi, na ninaweza nikafanya hivi ili iwe hivi, inaweza ikawa sawa. Yeah.
Okay. So ningependa kuongea kitu kingine. So unajua kwamba kufuatana na ambavyo umesema eti kwamba wanaume wakuwe wanachunguza nani za tabia za wanawake na kitu fulani, kitu kama hicho.
Yeah.
So unajua kwamba huku wanaenda masteli za mbali. So kujua tabia, so unajua kwamba kwetu Afrika tulikuwa watu ambao tuna date, una date na mtu unajua kwao, unajua tabia yake, unaweza ukafika kwao ama unatembea kwao unajua.
Yeah. Yeah.
Sasa huku kidogo kwenye masimu. Kuna mmoja ambao wana act kwenye nani, Kwenye masimu like that, they act kama wako fresh, lakini wakiingia ndani wanabadilika. So unajua kitu kama hicho.
Yeah, ipo hivyo, muda mwingi ipo hivyo kwa sababu ukishakuwa na date naye kwanza kwenye simu, atakuonyesha banasemaga kwamba seme kama wake utenda vile mevembe.
Unaweza
Sema kivembe ni kigumu, lakini wanasemaga yeah, sema buna kwa moma nani nani wa vembe vembe hivi kuna kwa
Nishasahau lugha. Yeah.
sema nini? Ukishakuwa na date na mwanamke kwenye simu, cha kwanza ni wewe kwanza kumchunguza. Kwa sababu hata kwenye simu hivi mko mnaongea video call, halo vipi, safi, mzima mzima, nini nini, nini, anaongea anaongea, lakini mule mkuongea mwake unaelewa mwanamke ni msemaji, huyu mwanamke ni sio msemaji, huyu mwanamke ni mpole, nini, huyu mwanamke ananipenda, hata kishakuwa ndani mwangu, hata nikishamfanyia kitu fulani aweza akaenda, ama akishakuwa naye ndani anaweza akafanya hivi juu iwe hivi. Kwa inakuwa vizuri sana mwanaume unachunguza kabla kwanza ya kufanya kwanza uamuzi wa kuoa. Yeah.
Okay. Kuna hii situation ambayo siku hizi wanaume wanayo sasa hivi. Wanaume washakuwa na wanabeba wanawake kufuatana na nani ya mila hii au nani ya Bokonda tuseme.
Ya kuozesha.
Siku hizi vijana wengi washakuwa wanabeba, sijui kama unaweza kuongeleaje kuhusiana na hiyo situation ya sasa hivi.
Unajua miaka
Miaka Bwana Vibe anasikia huyo.
iko naenda.
Miaka
Yeah.
Mdogo wako naye sikia atajua hizo
inaenda kasi sana.
Miaka iko naenda na miaka hairudi nyuma, iko naenda mbele.
hela.
Sasa unapokuwa uko naenda uzeheni, bwana eloko, mimi sijakataga hiki kitu ambacho bwana Nasda alisemaga kwamba si Marekani kuna upiru.
Yeah.
Ndio, Marekani kuna upiru bro. Kwa sababu kwa sasa hivi kuko vijana ambao wako na shinda ndani siku mzima, wanashindwa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kupiga ya kunani ya kujichua. Unaona? Mimi nisidanganyi bro, mimi nisidanganyi.
Kweli?
Nisidanganyi. Sasa unakuta mwanaume ambaye anaenda kujichua, wanawake wapo. Wanawake, usiogope mwanamke kama uko mwanaume. Usiogope mwanamke unamuona tu kisa anapendeza mkanisa tu unamuogopa. No. Ni mpole sana huyo ukishaongea naye kuhusu mahusiano. Ni mpole sana huyo ukishakuwa naye kwenye mahusiano. Unamuona tu, ni mrembo, siwezi nikadate naye nini. Unaenda tu kujaribisha nguvu zako za kiume bure bure chumbani. Inakuwa sio vizuri bro. Inakuwa sio vizuri. Na kingine kwamba watu kuoa inategemeana, lakini unajua kila mtu anaangalia, ama vijana wengi hawajapenda kuoa kwanza nitasema, ambao hawapendi kuoa kwa sasa hivi. Hawajapata watu ambao wako sahihi kwenye maisha yao, kwa sababu mwanaume anatafuta ule mtu ambaye yuko sahihi kwenye maisha yake. Yeah. Sasa kama unaona kijana anaingia kwenye mahusiano, c'est déjà hivyo ashapata mtu sahihi ambaye alikuwa anamhitaji, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba aseme apataye mke apata kitu chema. Sasa kama amepata kitu chake chema, kama anakutana na mtu ambaye anafanana naye, kwa sababu anasema Mungu, yani kwenye vitabu wameandika andika kule, wameandika kwamba aseme hautopata kile ambacho unakipenda ama kile ambacho unachokipenda huwezi ukakipata, bali utapewa kile kinachokustahili. Yani kile ambacho kinaendana na akili yako kile ndio utapewa. Sasa unakuta mtu, mimi naenda kutana na mtu ambaye tunaendana kiakili. Sasa unatamani kwamba sasa nimwachilie huyu, kesho kesho kutwa nikija kumwachilia huyu si nitakuwa niko na ile kujisemba, ngao ndo anasema kujisemba.
Kujisemba.
Ya, nitakuja kwanza kuna nini kukumbuka mazuri ambayo mwanamke alikuwa ananifanyia. Alafu tena unakuta tena utukutu wangu tena ndio ulituma si wenyewe tuna break up, na wakati mwanamke mwenyewe alikuwa mpole na alikuwa ananipenda. Kwa hiyo ninapokuwa napata chance ya kukutana na mwanamke ambaye ananipenda, bro, dakika 2 dakika 0 naenda naye.
Kweli.
Ya, sijali kwamba sasa hivi aleba vya nini, no. Unajua nambeba, unajua sometime kuna kinachofelisha wengi sana vijana kuchukua kwa haraka ni hivi vya kuhusu mahari, lakini wana kwenye kabila zetu sisi za Wabembe, ya kwenye kabila zetu sisi za Wabembe kuna aina tatu za kuoa.
Nambeba kabisa. Hapo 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 kwenye mahali hapo. Yeah. Okay.
Ya, kama kuna hii kubeba leba, yani unamchukua tu from nowhere nyumbani kwao hawajajua, hata nyumbani kwao hawajajua, wanashangaa tu mwelekazi anafika. Unaona, hiyo ni ya kwanza. Pili ni ya kwenda kwanza kuweka mahari ndio upewe mke wako, na tatu ni harusi. Ya, sasa kama kwa hayo matatu umeshindwa, yani wewe sio muoaji. Yeah.
Sasa
Serious. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Wewe sio muoaji.
Ukishasema kwanza cha kwanza, wanaume wengi wanajidanganya kwamba sema kujipanga. Hauwezi ukajipanga kama hujakuwa na nani na mwanamke ndani.
Kweli?
Yeah. Sasa mtaanza ule mwanamke sasa unamuoa sasa ili afanye nini? Aanze kuya kufanya nini? Mnakuja ili muendeleze nini familia yenu. Sasa hiyo familia mtaiendeleza huko wewe mwenyewe ndani.
Hamna kabisa.
Lakini pia vijana wengi wanakuwa na ile kuoa kwa akili. Unakuta mtu anishaoa tayari kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mimi nitaoa ndoa, nitaoa mali kashi, mke wangu atakuwa ananifulia manguo, mke wangu. Ndio unakuta vijana wengi ambao wanaoa ile ya kusema kwamba simu wanaenda oa ile ya harusi, washajipanga vitu vingi. Huyo hivyo alikuwa shaoa kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa, alikuwa ashaoa kiakili. Unaona, alikuwa shaoa kiakili. Memema inakuwa anajipangilia, aya, mwanamke wangu atakuwa mwenye tabia hizi, mwanamke wangu atakuwa mwenye tabia hizi, mwenye tabia hizi, mwenye tabia hizi. Sasa usipokuwa makini, unaweza ukaenda ingia sehemu ambayo sometimes unaweza kia juta, kwa nini nilipewa huyu mwanamke? Yaani unapenda kile kitu ambacho unachokipenda hauwezi ukapewa, bali utapewa kile kinachokustahili. Ndio unakutana na mwanamke una sometimes iko tofauti sana na gisi ulikuwa unatarajia. Ndio unakuta mwanaume ashajiandaa kila kitu ndani, nini, nyumba, viti, nini. Lakini kama unapenda kuoa ya mzuri, kuoa ya mzuri tu ni ile ya mtu hata kukurupuka leo unaweza ukaenda one, ndio utaanza sasa kujipanga akili sasa, ndio utapata sasa akili sasa ya kusave money vizuri. Yeah.
Yaani unakataa ule msemo wetu kwamba sijaoa ili ningae najipanga. Ile kauli ni
Nakataa kwa sababu hauwezi ukajipanga.
Yale pale maneno ya mkosaji.
Ile ni maneno ambayo ya mtu ashashindwa huyo hivyo. Anaikaa pale tu kuchezea watoto wa watu, anaenda state, anaenda chezea watoto wa watu. Ndo amebakiza. Kama ona mali, sawa? Kwenye mila za Kibembe inaruhusika kuwebeba leba. Beba leba, mwisho wa siku utadaiwa mali polepole na familia. Ipo hivyo. Na kujipanga, utajipanga kama ushakuwa na mke wako ndani. Kama unaona kwamba simi kujipanga unachukua muda mrefu. Miaka iko naenda, ikaikaa hapo chini tu kujichua, nguvu za kiume zimalizike, ndo ujue jinsi gani utakavyoenda. Ya, iko hivyo. Mimi niko nasema, mimi naropokaga tu, lakini kuropoka kwangu ndo na kuzidi kufungua watu wengine akili.
Kweli. Okay.
Yeah.
So, okay, kuna brother WADUNGE, kuna hii situation ambayo ya vijana huku Marekani wengi wanafungwa sana eti sababu ya wanawake.
Yeah.
Sijui kama wewe kama ulikuwa unaongelea kufuatana na hii situation. Vijana wengi tunasikia tu kwamba amebaka, kafanya hivi, miaka 30 jela.
Unajua vitu vingine kuongelea mtu ambaye amebaka.
Kwanza naomba kwanza ufafanue kwanza hapo. Ili neno kubaka inakuwa, yani naomba kwanza udescribe kwanza.
Kubaka ni ile unaenda kumlala mtoto ambaye yuko chini ya miaka yako.
Okay.
Ya mfano unaenda so chini ya miaka yako swate miaka 5. Yaani kwanza tuseme miaka 5 kushusha, kwa sababu unaweza kuwa uko na miaka 15 ukaenda mdeti mwanamke wa miaka 16, ama ukaenda kumdeti mwanamke wa miaka 14. Hapo uko sawa. 13 sawa, 14 sawa, 12. Lakini ushaenda kukumi, wewe unaenda kuubakaji. Unaenda kuubakaji, wewe mtoto wa miaka 15 uende kumdeti mwanamke wa miaka 10. Si ushaenda sasa kubaka. Sasa ndio unakuta kijana ambaye ashakuwa na miaka 30 anaenda lala mtoto wa miaka 3. Si utasema sasa huo ni ubakaji. Huo ndo ubakaji.
Okay.
Ya, unakuta mwanaume ambaye yuko na miaka 30 anaenda kumwoa mwanamke wa miaka 20. Huo ni ubakaji. Why kupata mwanamke wa miaka 25, 26 kuendelea? Mpaka uende kuoa mwanamke wa miaka mingapi? Wa miaka swate 20, wewe wa miaka 30. Unaenda baka, huko ndo kubaka kunaitwa kubaka huko.
Nadhani vijana wengi hapa USA nikifuatilia kidogo kwa makini, wengi walikuwa na complain yetu kwamba washakuwa na singizio yetu kwamba wanabaka kufatana na eti wanawake wetu wa Kibembe.
Yeah.
So ningeomba kwanza unielezee kiundani zaidi. Unajua kwamba kule kwetu Afrika sisi ni watu ambao tulikuwa tuna Tunaoesha wanawake, utakuta mtu anaoa ako na 14, 15.
Yeah.
So huku kidogo kidogo tu, ama kwa mfano umelala na mwanamke wa 16 ama 17, wengi wanasema eti kwamba kwa sababu huku Marekani kuna sheria, nasikia hizi sheria zipo zao za eti kwamba mwanamke anapaswa kuwa na 18 ama 20 kupandisha. Sasa sijui kama hii situation, unajua kwamba sisi sio wa African wa nani wa Kongomani tuna ile hali yetu kwamba wana Afrika tulikuwa tunawesha hata kama mtu wa miaka hizi kadhaa. Sasa sijui kama wewe unaelezea aje kuhusiana na hii situation.
Yeah, unajua unapokuwa naenda kumdate kwanza mwanamke, elewa kwamba aseme ule mwanamke ambao unaomdate kwa sababu ya kanuni na mila za hapa USA. Hatuwezi tukapingua sisi Wabembe, hatuwezi tukapangua ambavyo wenzetu wamepanga. Kila watu na nchi yao. Unaona, hata Kongo, hata kule Afrika nako kunaweza kuwa huko kanuni ambazo sisi hatuzijui, ambazo sisi hatukuwa tunazijua. Kwa inakuwa ni tofauti sana hapa USA. Hapa USA pengine wamesema kwamba sema hapana kuoa kwanza, yani mwanamke ambaye, yani mtu kwanza akishajikubali kwamba sasa kuwa mtu mzima, unaanza miaka 18 kupandisha. Sasa wewe uko kijana ambaye ushakuwa na miaka swati 21, unaenda kumdate mwanamke wa miaka 15, mwanamke wa miaka 16. Kesho kesho kutwa ukiingia jela, familia silaumu.
Ah,
Yeah, familia silaumu kwa sababu haijaruhusika.
kuna hii
Huyo hivyo hajakuwa mtu mzima. Mtu mzima anaanza na miaka 18 kupandisha. Hata kwenye nani, hata madaktari mkishakuwa mnaenda ma YouTube kule unauliza mwanamke kuanzia ama mtu mzima anaanza na umri gani? Miaka 18. Kwa sasa hivi hauwezi ukafanya kazi kama hauna miaka 18 kupandisha hapa USA. Sawa? Na huwezi ukaolewa ama kuoa na kama uko chini ya miaka 18. Lakini ya huku Marekani kwa sababu wabembe tushajaa, lazima ifanyike hivyo. Lazima ifanyike hivyo.
Ya, kwa sababu wengi wako nasema eti kwamba hili ni jambo la kuwa naongea kifamilia kifamilia.
Yeah. Sasa unapokuwa naenda kifamilia huko sasa, wazungu msiwahusishi kwa sababu mkishawahusisha mtaenda fika pabaya. Il faut que mpatane tu, kama mtaoa muoe, na kama uko muoaji utaonekana hata usoni hivi, uso utaonyesha kwamba sema hata huyu ni muoaji na tunaweza tukaoesha hapa, inaweza kaa sawa. Yeah. Sikia uma kwenda date watoto wewe.
Eh?
Basi kule dogo dogo yangu
Kina WADUNGE kina Vibe.
siku ambayo ataendaka jela ndo mtaniliaga sana kwa sababu dogo muda mwingi namkutaga unakuta uko unaongea na katoto. Yaani
Sasa inabidi sasa umpe ushauri kwa sababu siku hizi tunasikia watu eti hey, kalala mwanamke wa hivi kafungwa miaka 30 jela.
acha kwanza niache kwanza nishauri kwanza mbele ya meti. Mdogo wangu, naelewa kwamba unaniheshimu na tunaheshimiana.
Yeah.
Ya, naelewa hivyo kwa sababu ya vitu ambavyo tushapitia sisi wawili ama before kabla hatujaja huku USA. Naelewa kwamba sema unanijua mimi ni mtu aina gani. Na ninapokuwa nakushauria, so siwezi nikautoa ule ubraza, nitaonekana kama vile braza kwa sababu nilifanya mingi na niko mkubwa kwake kimiaka. Kwa pia hata hivyo hata ushauri wangu anaweza akakubali na nashukuru sana kwa kuona kwamba sema kwa sababu ananiheshimu, ambacho nasemaga, ambacho namwambiaga anatii kama mdogo wangu. Na kizuri ni vile mimi natamanigi sana mtu ambaye ananisikiliza, ambaye ananitii, ndio mtu ambaye naendaga naye. Kwa hiyo mdogo wangu ni kwamba naelewa wanawake ambao kuna pita nao kwa sasa hivi ni wanawake wa aina gani.
Eh.
Mr. Vibe.
Lakini mdogo wangu aweza kakosa miaka 20 ama miaka 19 kama sijakosea, au sio?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo anapokuwa naenda kudate mwanamke ambaye ako na miaka swate ya nini, utasema nini?
Subiri. Mimi sipo kwenye mahusiano.
Ya mdogo wangu
Hivi nimuulize kwanza Vibe uko katika mahusiano?
Hapana.
Ah, umshauri.
nilimshauria hivi kwamba mdogo wangu pambana na kutafuta hela, kwa sababu hapa Marekani ukishakuwa na hela uko mfalme popote pale unapita,
Popote pale anatimba.
anatimba.
Okay.
Sasa usipokuwa unafanya kazi una imani kwamba sema huyu mwanamke akishakuhitaji sasa mpa. Sasa kizuri sasa tuko tunaenda date wanawake ambao washakuwa level zingine, washajua kuongwa, washajua mambo mengi ambayo sisi sometimes tuko huku kutafuta hela, kumbe huku wake zetu watarajiwa washakuwa mambo mengine, washajua hela ni nini, washajua kuongewa.
Wow.
Sasa Mdogo wangu nikamshauri, nikampatia ushauri, hapana, mbele kwanza kuingia kwenye mahusiano, jaribu kutii ama kujaribu kuchunga kwanza, kusave money.
Mm.
Angalau uanze kuwa hata na nani na dola 1,000 kwenye mfuko wako ama kwenye benki yako. Unapokuwa unaenda state, utaenda kutana na demu wako. Swate hapo bwana mkubwa hapa atakupeleka state kwa demu wako.
Mm.
Sasa anapokuwa anakupeleka kwa demu wako, usikose sasampa. Usitarajii kwamba simi huyu anaweza akakuwekea mafuta nini kila kitu akakuendesha, lakini kule kwa demu wako akishaomba hela, usitarajii ya kwamba sasa atatoa hela. No, wewe ndio utatoa hela za kurenti hoteli, za kufanya nini, za demu wako akule hiyo siku.
Mhm.
Vitu kama hivyo. Sasa ukishakosa hela una imani kwamba hivi vitu utavipata.
Hawezi.
Na ukishakosa hela usiingie kwenye mahusiano.
Ah.
Kwa sababu utahangaishwa sana, utasumbushwa, yani kusumbushwa ndo kazi yako.
Mm.
Kama we ni kijana ambaye niko nasema mbele ya meda, kama uko kijana na huna kazi, jaribu kutafuta kazi.
Mhm.
Na sijaongea hivi kwa sababu ya, na sijaongea hivi kwa sababu ya kushutumu watu, hapana, bali naongea kuhusiana kwa sababu mtu anaweza akasikia kitu akasema WADUNGE anaweza kuwa ananiongelea mimi.
Vijana tafuteni kazi.
No, sijaongelea wala sijataja jina la mtu. Nakutana na nasema kabla, kwa sababu najua nikishasema sema niweke kitu kwa status ama nichukue kipande hichi niweke kwa status, wengi wao watasema kwamba si WADUNGE alikuwa ananiongelea mimi.
Mm.
No, bali niko natoka bila ushauri kwa wengine vijana, kama gisi nilivyomshauria mdogo wangu na katii, na ndo kama gisi wengine naweza nikawaambia.
Mm.
Kwa kijana yoyote ule ambaye anahitaji kuwa kwenye mahusiano, tafuta kwanza kazi, kwa sababu ukishakuwa na kazi hauwezi ukaacha kazi kwa sababu wewe ni mtu wa kazi. Baadaye utaenda fanya kazi.
Na nipa neno moja kuambia vijana ambao hawana kazi.
Ya, mwambie.
So kijana yote unajua una kazi, linda demu wako. Demu wako sasa.
Wenye hela watamchukua.
Kama gharamii au gharamii demu wako, mimi nitamgharamia.
Okay. Oh, brother, kuna hii situation ingine ambayo wako nasema eti kwamba wengi hawapendi kwenda kutumika kazi yetu kwa sababu wanasoma ama wanaingilia vitu vingine.
Yeah.
Unaweza hadisia hivi vijana kama hawa ambao wanasema ningali nasoma.
Kwanza
Ah, cha kwanza hao ni wavivu. Unaona?
jibu moja wapo.
Uwezekano upo. Nasoma nafanya kazi, restaurant ziko huko hapa McDonald's nafanya kazi tu.
Pia tukishachana hata na hivyo, cha kwanza ni wavivu, ni mvivu ambaye anakataa kutumika kazi kisa ya masomo.
Kitu kama na
Mm.
Uvivu uko ndani yake. Na asitegemei ipo siku atatumika. Sasa anapokuwa anajiweka kwanza mikono ya kike ama anajiweka ukike kike nyumbani ya kwamba sema atafanyiziwa na mtu mwingine, asitegemea kwamba sema baba wala mama atamfanyizia kazi. No. Hapana. Afanye kazi ili akuwe na ile experience ya mkazi. Sasa unaposhindwa kufanya kazi, chunga demu wako kama kisi mdogo wangu alisema, atakuja kunyang'anya demu wako bure bure. Mwisho hataki lawama.
na mimi sitaki lawama tu. Kama gharamii sasa gharamia.
Okay, brother WADUNGE, kuna ingine jambo ambayo naiona kwenye mtandao, vijana wengi, kuna video clip ambayo niliona Echeni akishauri vijana ambao wanakunywa pombe na ilienda viral sana.
Yeah. Yeah, endelea. Ndio. Yeah.
Vijana wengi walimsema sana, yani wengine mpaka kumtukana kufuatana na ushauri wa vijana ambao wanakunywa pombe Marekani. Unajua kwamba kuna hii situation ambao wengi wanasema eti kwamba wanashikwa na ma DUI, wengine wanapata mashida kupitia pombe. So sijui kama unaweza ukawashauriaje vijana ambao wanakunywa pombe kwa sasa.
Cha kwanza nitashukuru sana vijana ambao wanaokunywa pombe. Nawapongeza na nawashukuru sana. Kwa sababu anapokuwa anakunywa kwanza pombe, anakunywa anakunywa ni ile bidii yake ambayo alienda fanyizia mkazi.
Okay.
Wewe unategemea kwamba sema wewe unafanya kazi, wewe ulete hela kwangu. No, utaenda ende kula na familia yako, utaenda ende nunua vyako ma McDonald's, utaenda ende nunua. Sasa unategemea mbili vyakula vyako kila siku uanze kuniuzia. Sasa kijana, unapokuwa unatumia pombe, sijaukataza, kila mtu anafanya kile ambacho anachojisikia, kwa sababu mimi si mlevi, lakini napongeza sana kwa sababu wanatumia ni hela zao. Kwa hiyo huwezi ukampangia mwanadamu ama huwezi ukampangia mtu ambaye anaweza kukupangia na wewe kesho kesho kutwa na ukakataa mpangilio wake ambaye anakuambia. Kwa hiyo kumpangia mtu ambaye anayefanya kitu kwa ubinafsi wake yeye mwenyewe bila kutumwa na mtu, muache. Uharibifu ni wa kwake. Kila mtu ana yani mbinguni kila mtu ataenda na msalaba wake. Usitegemee kwamba sema kisa wewe ni mlevi, siku ambayo tutaenda mbinguni utaenda na mbeba.
Mm.
Kila mtu na msalaba wake mgongoni. Sasa wewe kwenye msalaba wa mwenzako unaanza na ingilia why? Ule bro, mimi nitasema ni content zile ambazo anazozifanya, lakini pia anakuwa anakosea sana watu ambao wanafanya vile vitu vya pombe ambao wanatengeneza ama viwanda vile vya pombe, anawakosea sana kiasi fulani, kwa sababu wale watu hawafanyi kile kitu, wanafanya kile kitu wanaelewa kwamba sema kile kitu ni kibaya.
Mm.
Sasa iweje wewe uje uwakosoe?
Ingekuwa kwamba sema pombe ni mbaya, mbona hata kule kwenye amri 10 za Mungu haijaandikwa kwamba sema kunani pombe ama pombe hairuhusiwi. Lakini kule utasikia usiibe, usizini, na vinginevyo. Sasa kule mimi sijasikia kwamba sema kukunywa ni dhambi. Sasa wanapokuwa wanakunywa pombe, waache tu wakunywe pombe zao, wanakunywa ni hela zao ambazo wanazopambana kwenye kampani. Kwa hiyo kisha kuja kumshauria mtu ambaye anaweza akakushauria na wewe ukakataa ushauri wake, ni sawa sawa na bure, unajikosea tu heshima bure. Unajikosea heshima na sometimes watu watakuchukulia kama bwege, kama mjinga fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi ule bro watu wengi wanamchukulia hivyo. Kwa hiyo kijana yote ambaye anayetumia kinywaji cha pombe akunywe, lakini aelewe kwamba aseme Marekani iko na mambo yake. Kwa hiyo wakishakufanyia kitu cha mbaya usinune. Yeah, ipo hivyo.
So unashauri kwamba vijana ambao wanakunywa pombe wazidi kunywa pombe.
Yeah. Yeah, wazidi kunywa pombe, ni hela zao. Mimi siwezi nikawapangia, siwezi nikawakataza.
Okay.
Yeah.
Sawa, unajua hapa kuna ambao watu wale Wakristo ambao wapendagi eti kunywa pombe ni hivi ni hivi.
Yeah.
Sijui kama unaongeleaje kufuatana na kwa sababu wengi wanakataa eti pombe sio nzuri, wengine kwa walevi hapo wanasema eti pombe ni nzuri, na wengine ambao wameokoka eti usinywe pombe.
Yeah.
Unaona?
Kwa kusema hapo, wale ambao ni Wakristo wajijue kwamba sema wao ni Wakristo.
Mm. Okay.
Yeah, hicho ni hivyo. Na Ukristo sio mpaka tu uende kanisani. Sisi wengine tuko Wakristo lakini kanisani hatushiriki sana. Tukishaenda mara moja,
Aendi kanisani.
tukishaenda kanisani mara moja, wiki moja, wiki hiyo ingine sitaenda, wiki ingine naenda.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa ni Wakristo ambao tunaelewa kwamba sema tuko Wakristo, ndani yetu kuna moyo wa Ukristo, lakini ile makazi ya Marekani ndio inatuzuia sisi tusiendi sana kazi nani, because mchoko, unakuta mgongo unauma, unakuta watu ulikia naumia, kwa hiyo unakuwa unapata ile, unakuwa unakosa ile nguvu ya kwenda kazi, nani kanisani kwa sababu ya vitu kama na hivyo. Lakini Wakristo wanajijua. Wajijue kama sema sisi ni Wakristo na hatuwezi tukatakiwa kunywa pombe, kwa sababu mimi nitajiita Mkristo kwa sababu mimi pombe sikunywangi, na hata pombe hivyo hivyo haijasemeka kwamba sema pombe ni nani?
Mm.
Ni dhambi. No. Pombe sio dhambi, kunywa pombe sio dhambi. Unaona?
Oh.
Kwa hiyo wanapokuwa wanakunywa wakunywe tu, sisi Wakristo tuko hapa, hatukunywagi, hatufanyagi nini. Kwa hiyo kama ndo Ukristo wetu wote huo hatujui. Na unaweza ukajifanya Mkristo sana kanisani, lakini kwenye njia ya mbinguni tukakusahau. Yeah.
Okay, ningependa kukurudisha nyuma kidogo kutokana na ulisema eti wewe ni mtu wa media.
Yeah. Yeah.
So, ningependa unielezee kidogo kufatana na changamoto ambayo kidogo unapata kwenye hivi vya media. Hebu tupe kwanza story kidogo kufatana na.
Nimefurahi sana, nimeshukuru sana kwenye swali kama na hilo, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza wakatamani kujua hayo ama kuyatoa hayo kwenye watu sisi ambao tunafanya kazi za sanaa. Tunafanya kazi za sanaa lakini hatujulikani kama wengine, lakini tuna experience kiasi ambayo tunaweza tukawafundisha watu wengine na wakawa vizuri. Lakini nitaweza nikasema kwamba sipi changamoto hazikosekanagi kwenye kazi yoyote ile, hata kwenye kazi za Mungu shetani lazima ajaribu tu akujue kama wewe pia uko miongoni ya wale ambao watakwenda mbinguni.
Mm.
Ukishawezana na ule mtihani ambao shetani amekupitisha hako, basi wewe ni mmoja wapo ya watu ambao watakwenda mbinguni. Kwa hiyo shida ama changamoto inapokukuta, sawa, usije ukaangalia kwamba sema ni changamoto gani, kwa sababu kwenye kila kazi elewa kwamba sema kuna changamoto zake. Kwa kazi, changamoto ambazo zipo kwanza hapa USA kwenye hizi kazi za media, kwanza mko mbali na watu wengi. Trump angefanya kitu atuwekee mapembe wote ambao wako USA wawekee state moja, hauwezi kuwa na changamoto yoyote ile kama kwenda hoji watu, kwa sababu hapo ndo kuna changamoto kubwa.
Okay.
Pia changamoto ambayo inaweza kuwepo, watu ambao unaweza ukakuwa nao wewe kama vile mtangazaji, sawa, wakakukimbia ukabaki wewe mwenyewe, hiyo ni changamoto. Na kuna watu ambao wanakuwa wanakatisha mandege kwenda state nyingine, nazo hizo ni changamoto. Anatoa hela lakini unakuta mkutoa hela hajaingiza, hajarudisha kile kipato cha hela ambacho amekiweka kwenye kukatisha ndege. Kwa changamoto ni nyingi bro, nikisasa sasa niongelee hata masauti hizi, unakuta hata hivi kitu tuko tuna record hapa, wewe unafikiria kwamba sisi sauti zetu kule zinaingia, kumbe sauti zetu haziingii.
Kumbe
Zote ni changamoto hizo. Changamoto zinawaga ni nyingi nyingi sana. Lakini pia Kitu ambacho nitakachokisema kwenye kazi hizi, unafiki unakuwaga mwingi sana.
So, okay.
Yeah.
Hapo kwenye unafiki.
Yeah, kwa sababu gani? Subiri nikumalizie bro.
Okay.
Kwa sababu gani? Mtu mnafiki kwako, sawa? Ni mtu ambaye anakuumiza wewe chini kwa chini. Yaani anakukula, wewe si ni mnara, lakini anakukula chini kwa chini. Kwa sababu akishafika kule juu ujikute hauna kitu. Ni yule mtu ambaye anafanya kitu na wewe, lakini baadaye anaenda kitoa sehemu fulani. Kama mlikuwa mkikao, sawa, kufika sehemu fulani anaenda, hapana, walipanga plani hivi, kwa hiyo tufanye hivi kama vile mpelelezi. Unaona? Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye anakulumiza, yani anakuumiza sana kiasi kuwa ni bora hata uishi na mwizi, kwa sababu unaelewa kwamba sime huyu ni mwizi. Lakini mnafiki bro, hata naweza kuwa na mdogo wangu hapa anakubali ushauri wangu, kumbe ni mnafiki.
Ni mnafiki.
Yeah, anakubali unafiki. Kwa mnafiki ni mtu ambaye anatia moyoni, anautia moyoni wao hujui. Siku ambayo utakijua ni ile siku ambayo mtakao korofishana. Na kuna watu wengine wanaweza kuwa wanakupitia wewe maradhi yako wewe leo, lakini usiombi sana mgombani. Siku ambayo mtagombana ndo utajua toka huko wewe wa mafunzo, toka huko hivi na hivi. Yaani bro, kwenye life hii
Yeah, na kingine kitu ambacho ningependa kugusia hapo brother, umesema tu kwamba kwenye nani unafiki upo, unaweza ukajikuta mwenyewe unafanya mwenyewe kazi.
yeah.
So nyinyi watangazaji, najua kwamba mko different state, watangazaji wako nani, kila watu wako different state.
Yeah.
Vipi nyinyi watangazaji mna ushirikiano ambao mnakuwa mna discuss wote kwa pamoja?
Yeah, upo kwa sababu ulianzaga, kwa sababu mambo ya TV yalianza kunoganoga kama nilikuwa mwezi wa ngapi huo ambao tunaacha, kama inaweza kuwa ni huo mwaka ama huu mwaka kama sijakosea. Lakini pia TV zilitangulia hapa USA, lakini gisi watu walivyokuwa zidi kuongezeka na ndo gisi TV zilikuwa zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo zilivyoongezeka media kuwa nyingi hapa USA, wakaamua kuweka sehemu moja wana TV wawepo kwa pamoja, wawe tu tunazungumza kwenye group moja, mnajuliana hivi na huku tumepata msiba hivi na hivi, mambo kama na hayo. Lakini pia siwezi nikaongelea kuhusu ile group. Ni group nzuri inafundishana, lakini tuachane na, siwezi nikaongea, siwezi, kizuri ni kwamba siwezi nikaongelea mwenzangu mwanadamu vibaya, kwa sababu naelewa ninapokuwa namuongelea yeye na kipindi simuongezee chochote kile kwenye maisha yake, nakuwa najikosea mimi mwenyewe heshima.
Lakini kivipi? Hebu kwanza ningeomba kwanza
Yaani kumshauri ama kumwambia mtu ambaye ameshakuwa na umri mkubwa, swati miaka 18, unaweza ukamshauri kama ni mtu ambaye anakubali ushauri wako, na kama unamsupport kiasi fulani, swati unampatishaga hela, swati ashaka kula kwenu, swati ushakamvalisha. Kwa hiyo unaweza ukamshauri ama unaweza ukamwambililia kufuatana na ule maovu ambaye anayo, kwa sababu anapokuwa anamwambia atakubali, kwa sababu ushawahi kumuuzia kitu. Sasa wewe hujawahi kumuuzia mtu kitu, uende kumwambia mtu kitu ili akukubali? No. Kwa hiyo kwanza hii nayo ni kama vile ushauri kwa watu ama kwa vijana. Usiongelee sana maisha ya mwenzako ingawa wewe mwenyewe ya kwako yanakushinda. Usishaurie mwenzako kipindi wewe mwenyewe ukishashauriwa unashindikana. Kwa hiyo kama uko mshauri wa watu wengine, kubali kwanza ushauri wa watu wengine ndio ushauriwe wewe sasa. Unaona? Na kama unapenda kujaji kuhusu maisha ya mtu, jaji ile maisha ya mtu na unaelewa kwamba sime wewe uko na msaada ndani yake. Usijaji maisha ya mtu kipindi haona msaada wote ule, wala usimpangilii mtu mpango wake kwamba seme wewe ungenunua hiki ili iwe hivi. Juu pale unakiachangiza unafiki tu, unakiachangiza ili mtu aharibikiwe kesho kesho. Mtu anafanya kile kitu ambacho anachoelewa kwamba seme kitu ni kitu kizuri kwangu, kwa upande wangu. Kwa hiyo ninapokuwa nakifanya mimi naelewa hiki kitu nitakuwa nacho na faida kesho kesho kutwa. Wewe niambie, lakini sitakubali ushauri wako kwa sababu haunichangizi mafuta, haunichangizii za kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ipogo hivyo sana bro. Yeah.
Sasa ndugu mtazamaji wa Shabani King TV, nadhani unapata mengi kutoka kwa WADUNGE, nadhani utajifunza mengi sana kutoka kwa WADUNGE.
Yeah.
So no.
Ah, oh, ubona acho makata.
Wasa tugo
Ni soko ya macho.
Na dakika ngapi na kasi?
Okay, leka ishi malizie na stoshi. Ah, no, ya mwisho no se.
Yeah.
Ah, okay. Okay. So ndugu, nadhani tumemaliza, tumepata muda wako na tumeshukuru sana kwa muda wako.
Ndio ni.
Asante sana. So ningeomba kidogo waambie mashabiki wa Shabani King TV.
Ya mashabiki wa ambao wanafuatilia sana Shabani King TV, cha kuwashauri ama cha kusema juu yao ni kwamba watambue kwamba nawapenda. Hicho kwanza ni cha kwanza, watambue kwamba mimi nawapenda. Pili ni kwamba wazidi kusapoti TV yetu, bado mpya, bado mpya. Support yao ni kubwa sana. Wakishaweka support kwenye hili, na imani tutafika mbali, kwa sababu haya mazingira gisi ninayoyaona hapa ni makubwa kiasi kuwa kishaongezeka hapa kishaongezeka support itakuwa ni kubwa zaidi zaidi ya hapo, unaona. Kwa hiyo hicho kiko hivyo, na naweza nikasema kwamba sema sikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili wao kwanza kupata update zetu endapo tunakuwa tunapandisha vipindi vyetu kwenye Shaban King TV. Na nimefurahi sana kuwepo hapa kwa siku ya leo, nimefurahi sana na ukarimu wa Bwana Aaron.
Engineer big sana.
Yo, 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 yo.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kabisa. Unajua happy, furaha inakuwaga sana ndani yangu na ninapendaga sana kukutana na watu ambao wanakuwa na happy. Sipendagi kukutana na watu ambao sometimes ni watu ambao wanapenda kufungiana sura. Mimi ukishanifungia sura na mimi no, mimi sio vitu vyangu.
Namkunjia na wewe.
Yeah, sasa ipogo hivyo. Sasa ukishakutana na mimi mtu happy sana, mpole, mtiifu, msikilivu wa kila kitu. Kwa inakuwa ni sawa sana, tuna share ile kucheka nini, ya kushauriana, vitu kama na hivyo. Ya, ni hayo tu machache ambayo nilikuwa nayo mbele ya mashabiki wa Shaban King TV. Wazidi kusupport tu, ndio kitu ambacho nawasihi zaidi. Yeah.
Sasa bwana Vibe naye hapo kidogo. Ambia mashabiki wa Shabani King TV.
Mimi mambo mengi mimi sina.
Okay. Sawa. So